Penda sana mama o, mama o, ulikubali nikeshe usiku mzima, macho li mwanao nilale, sitakubali uteseke. Sasa nimeshakuwa tafadhali, uliponipeleka shuleni ma niliumia sana, wenzangu wasinicheke, nililia mape. Oh, hapo nafuatilia PATV, mtangazaji wako ni Jason River aka Lo Matela. So hapa niko naye mzee Babazi Smalto, Smalto mzee Babazi, director wa PATV. So leo nitakuwa na moja au mbili nitakaomuulizia kuhusu PATV. Atuambia PATV ni nini, kwa nini PATV imeanza lini, mwanzilishi ni nani na kwa nini yeye akakuwa director. So tuko naye hapa mzee Babazi Smalto atuambie moja au mbili. Vipi bro?
Safi sana.
So najua sijakosea, wewe ndo Smalto mzee Babazi.
Ya, Smalto aka Mzee Babazi ndo ananitaga hivyo ya.
So naona kwenye mitandao mara mingi wako una trend wanasema kama promoter promoter, na sijui ni project gani unayo kabisa ya promoter mwaka huu
Ya, unajua mimi ni kwanza nijitambulishe. Mimi nadhani kwa watu wengi wananitambua kwa Smalto Mzee Babazi. Mimi ni promoter ambaye nafanya kazi ya muziki na sanaa, kupromoti wasanii wanaoigiza, pia nafanya music. Sawa. Kazi yangu mimi nafanya ni kutengeneza akaunti za wasanii pia na kuandaa ma events fulani fulani kwa ajili tu ya kuboost talent za wasanii na mambo mengine.
Na mambo mengine. Hivi Smalto mzee Babazi, hivi una miaka mingapi ya experience kwenye ile kazi yako ya promoter?
Yeah, hii kazi ya muziki nimeianza tangu tuseme ma 2019 ndo nimeanza hii kujiingiza kwenye nani industry ya muziki. Maana before nilikuwa niko nani, nilikuwa niko mchezaji wa mpira, nilikuwa niko mcheza mpira yani, nilikuwa niko joueur mu Kifaransa kwa yani.
Yaani kabla hujafanya kazi ya mziki au kujihusisha na mambo ya mziki, ukapenda mziki mpaka ukajikuta unakuwa promoter, ulikuwa unajibase na mambo ya mpira, yani mcheza kandanda, mcheza kandanda. Kama mnavyosikia Smalto mzee Babazi anavyozungumza, ila msisahau huyu anaitwa Smalto mzee Babazi, yeye ni mtu wa kwanza ambaye ametuletea Kicheche nchini DRC, alileta akamuingiza Bujumbura, akamfikisha Baraka, akamfikisha Uvira, Goma, Bukavu, akafanya concert event kule kabisa, performance, na kila sehemu alipoenda wamemkubali. Hivi Smalto mzee Babazi, kama tulivyoangalia vizuri kwenye ile project yako ya Kicheche, kumleta Kicheche, umefanya naye nafasi nyingi sana, umefanya naye Bujumbura, ukafanya naye Baraka, ukafanya naye Uvira, Bukavu na Goma pia. Ila kwa nini watu wa Baraka wamempokea Kicheche vibaya, ila na kufikia mpaka hatua ya kumpiga, yani kumgusa na kumkosea, ilikuwa ni kwa nini?
Kwanza mimi niseme nilishangalaka sana kusikia habari zinaenda kwamba Kicheche balimpiga, balimgusa. Kitu na mimi nadhani hii swali bananiulizaga sana nayo kwenye media. Kitu ya mimi naweza sema tena, Kicheche hakuna mtu mwenye alimgusaka, hakuna mtu mwenye alimpigaka hata kitu, hata kofi. Sawa? Sema tu maandalizi ilikuwa ni mabovu, muziki ikazimika, moteur ndio ilizimikaka, ma instruments zikazimika, matala mwangaza ikazimika. Oh, kulikuwa kwa watu mingi, una comprendre. Kuko wanaingiaka mu événement balikia juu ya kutia fuyo, bengine balikia juu ya kuharibisha événement. Unaona? Sasa groupe ilizimikaka moteur, muziki kazimika, matale kazimika kwa kuwa fuyo. Mwile fuyo sasa ndo kuko unaona kuna kama watu wenye bashalewa bakaanza kutupa machupa fulani kuko juu. Sawa?
Jambo la ajabu sana kabisa, jambo la ajabu sana.
Ile kutupa machupa, sécurité nilikuwa mimi naandaa sécurité kubwa sana.
Ndio.
Sasa sawa, sécurité ikaprotéger Kicheche, ikampeleka mpaka ku étage kulikuwa ka chambre, bakamprotéger akaingia kule, lakini kwa bahati mbaya ile chapeau yake, ile kofia ile nyekundu, ile chapeau yake anavalaka ikapotea, ikaangukaka pale. Sasa biko na mprotéger ba sécurité bakamprotéger, bakambeba mpaka ku chambre, lakini ze Kicheche mimi naweza sema akupokelewa mubaya juu ingelikuwa Kicheche alipokelewa mubaya, Manake bangeanzaka kumvamia depuis sana ingia mu carnaval. Sawa? Juu utoke Uvira ufike Baraka, tunaendaka njia ya gari.
Ah,
Ingelikuwa kasema balikuwa abamupendi, bange tuzuiaka munjia, sawa?
wanamzuia njiani. Ndio wanafanyia kitu kibaya.
Banatuarete, banatufanyia vitu vya mbaya. Mais tuseme ilikuwa ni troupe ya batu, sawa, ba anti maendeleo ya mule mule Mbaraka wenye abakoka napenda événement ipite mzuri. Unaona? Chuko wanakuwa wanasema hapa, pourquoi Smalto afanye hivi? Pourquoi Smalto jua nini tusimubloke mui kitu? Una comprendre? Mule masansi ya vile. Mais Kicheche alikuwa bien accueilli, batu walikuwa mingi, be walikuwa na besoin ya kumuona na kumsikia.
Ah, sawa sawa. Smalto mzee Babazi, kuna swali nyingine ambayo nataka kukuuliza. Najua event ya Baraka imepita kama ulivyozungumza hapo. Tukielekea Uvira pia, najua event ya Uvira ilikuwa ni vizuri sana, imepita poa. Ila kwa nini media au watangazaji wamelalamika sana kuwa wewe umewaima access ya wao kumuona Kicheche au kufanya naye kipindi Kicheche? Ilikuwa ni kwa nini umewaima access?
Unajua industry ya muziki ya kwetu Kivu nzima kwanza tunatakiwa tushirikiane shebe. Mimi ni promoter, lakini watangazaji watambua umuhimu wangu, sawa? Na mimi nitambua umuhimu wa watangazaji. Unaona hiki kitu mimi nilifuata kama media. Nikasema niongee na mamedia zote niwapatie ile kidogo banifanyizie promotion. Sawa? Moja mbili tatu tukaongea nabo, lakini price yenye baliniambiaka bei, wakaniambia mafunga ya mrefu sana. Oh, nibapatie ma $500 kufanya promotion ya hiyo événement. Hiyo ilikuwa ni media tu. Bado siyafanya manani mabango, makaliko, manini vile vyote bado nikaona hapana, hii hai make sense.
Karnavale bado.
Nikawapatia sasa $50 bakakatala. Nikasema sawa, mimi nataka nifanye hii événement bila promotion ya hii ma media. Sawa? Sio kama unanielewa.
Ndio nakuelewa na kupata.
Nikababembeleza, mubebe zifranga, mimi niko promoter na mie Kicheche akikuya hapa, Kicheche ni content. Akikuya mtafanya ma interview, mtashuti nani the performance, mtapata views na mambo mengine, followers zitaongezeka, lakini bakashindwa kunielewa. Kufuatana na hiyo, mimi nikaona manake mie muone umuhimu wangu. Mnaona tu advantage yenu, amuone na mie umuhimu wangu. Nikafika na cancel. Sawa?
Ndio.
Nikafanya event yangu mie peke bila kuwahusisha wao. Lakini Mungu akasaidia, event ikapita poa, watu walikuwa ni wengi, vibe ikawa nzuri, mafanikio nikayaona. Mwisho wa siku sasa ndo media zikaanza kunifuata sasa. Tunahitaji tufanye interview na Kicheche na mie nikabageuka nikasema sitapatia hata media moja kupata nafasi ya kufanya interview. Lakini Uvira nishukuru media moja ambayo inaitwa Kibenge TV.
Ndio.
Kibenge TV ni media ambayo ilinisaidiaga sana na ilinipaga support ile événement ya Kicheche. Depuis ile emotion ianze ya kusema kwamba Kicheche alitukana Wakongomani nyinyi ni mbwa, Kibenge TV, KTV ilinisaidiaga sana na kunisupport na kusambaza habari ya kusema kwamba Kicheche ameomba msamaha, mambo kama hivyo. Na kwenye event walifikaga pia kunisupport, kushuti performance na mambo mengine. So nashukuru sana Kibenge TV na siwezi kosa hata siku moja kuwashukuru kwa lile jambo la Kicheche Uvira.
Sawa sawa. Umezungumza vizuri sana na tumekuelewa kuhusu Kicheche, kuhusu maandalizi yalivyokuwa, kuhusu sehemu mlivyovifanya. Hivi najua wewe ni baadhi ya watu ambao wanatafutwa sana. Tukizungumza watu wanaotafutwa sana na media na watu wengine kufanya biashara na wewe ni wengi sana. Hivi kwa nini wewe umechagua kutumika na PATV, yani Panoramani TV? Umechagua vipi kutumika na Panoramani TV whereby ni watu wengi sana wanataka kutumia kazi na wewe?
Ya, mimi naweza kusema kwamba unajua kampuni, mimi kwanza, mimi binafsi huwaga napendaga kutumika na watu ambao wanakuwa wako na wanawaza future. Sawa?
Yaani watu ambao uko serious.
Ya, watu ambao kwanza unakuwa uko serious pia na unawaza future, sio unawaza hapa sasa hivi, tufanye hivi tufanye hivi inakaa hivi. Lakini tunatakiwa tuwaze kesho, tunafanya kitu gani kesho, sawa? Kitu ambacho kitatupa manufaa katika miaka ambayo inakuja kule mbele. Sawa, sijui naelewa vizuri.
Ndio nakuelewa vizuri.
Panoramani niligundua kwamba Panoramani ni kampuni ambayo inakuwa iko serious na ni kampuni kubwa ambayo inakuwa iko na vision kubwa, iko na vision ya bitu ya kabambi sana na kudevelope art na ba jeune, sawa, benye biko talentueux. Donc Panoramani iko na vision ya kusaidia matalent za ba jeune na kupromouvoir matalent ya ba jeune, kuwapatia makazi. Ile ndo vision ya Panoramani. Sasa mimi naona ile nikasema hapana, hii ni kampuni ambayo inakuwa iko muhimu, acha na mimi niungane na hii kampuni ili mradi tukamilishe malengo ya kampuni. Acha nikwambie kidogo. Panoramani ni kampuni ambayo ile Panoramani, sawa, ni jina ambalo linaundwa na wa vijana wawili ambao wanakuwa wako serious kwenye mambo ya biashara, business, na kusaidia na kuwapa wengine vijana nafasi, sawa, ya kupata ile kidogo na kutengeneza maisha yao vizuri.
Ndio. Yaani unataka kutuambia kama kwenye hii Panoramani kuna majina ya watu mbili hapa hivi?
Ya hii Panoramani, yani kuna Panorama, sawa, ni mtu mmoja, na kuna Amani, sawa, ni mtu mwingine.
Ndio.
Ukichanga ndio inakuwa Panoramani, yani ni jina mbili ambazo zinajichanga, yani ni kampuni ya mabosi wawili ambao kunakuwa kwa Panorama na kuna Amani. Ya ile ni kampuni ambayo kwanza nikueleweshe kidogo. Panoramani sio tu TV, sawa. Panoramani iko na vitengo vya mingi. Panoramani kuna Panoramani Entertainment, sawa.
Ndio.
Ni kampuni ambayo inajihusisha na production za wasanii, kufanya zile event, kupromouvoir talent za wasanii, sawa.
Ndio.
Na kuna ile Panoramani TV, ndio ile television ambayo inatoa mahabari, inatangaza biashara, sawa, biashara za muziki na biashara tofauti tofauti, inatoa habari, sawa, za nchi, actualite ambazo zinakuwa zinapatikana mdunia. Panoramani iko na vituo sehemu nyingi nyingi sana. Panoramani iko na kituo Kongo, iko na kituo Burundi, iko na kituo Tanzania, iko na kituo Malawi, iko na kituo Zambia, iko na kituo Uganda na Kenya pia na Australia. Donc Panoramani iko dunia nzima. So ukitaka kupata habari nzuri, tafuta Panoramani on YouTube, utaipata Instagram, Facebook, TikTok, utaipata Twitter, unapata information ambazo zinakuwa ziko sahihi na zenye ziko kwa muda ambao unatakiwa kupata hizo information. Panoramani TV ni TV ambayo inakuwa iko imara. Ukitaka kupata habari, search Panoramani mu social media yote ambayo wewe unakuwa unatumikisha, ni sawa, kwa muda ambao wewe unapenda utapata hizo habari Panoramani TV.
Sawa sawa. Hapo unafuatilia Panoramani TV. Hapa tupo naye Smalto Mzee Babaz, promoter tena director wa PATV, na mimi mtangazaji wako naitwa Jason River aka Lomatela, Lomatela kwa Meja Kombawe. Sawa sawa, Smalto Mzee Babaz the promoter anajaribu kutuweka wazi na kutuambia kila kitu kuhusu Panoramani TV. Hivi Smalto Mzee Babaz, hivi naweza kukuuliza kama ulivyotuambia Panoramani na vipengele vingi sana, kuna entertainment na kuna TV na vingine vingine vile ambavyo tukazungumzia hapa, ila kwa siku leo tunazungumzia mambo hayo mawili tu. Tunazungumzia TV na entertainment. Yaani tukisema entertainment kuna wasanii, kuna promotion, kuna events, kuna TV tunasema vipindi nini na nini, mambo kama hayo. Kama hivi tulivyo hapa hivi hapa tuko kwenye Panoramani TV. So, Smalto Mzee Babaz, wewe unaniambia ni kitu gani ambacho mshawahi kukifanya kwenye Panoramani Entertainment na Panoramani TV?
Kwanza mimi niseme Panoramani Entertainment ishawahi kusaidia vijana wengi. Kwanza sitowahi kuwataja wote, nisema tu niwatajie Jackson wa Kizazi Kipya. Nadhani watu wa Baraka wote mlikuwa mnamtambua Jackson wa Kizazi Kipya kwa talent ambayo alikuwa iko nayo, sawa. Lakini kwa Jackson wa Kizazi Kipya kuonekana kama msanii, sawa, na kupanda juu na kuwekwa kwenye level ambayo leo mnamchukulia Jackson wa Kizazi Kipya ni kampuni ya Panoramani TV. Maana Panoramani Entertainment ilimchukua, sawa, ikamtengeneza, ikamproduire na.
Na mpaka sasa Jackson wa Kizazi Kipya ni brand kubwa, ni msanii mkubwa, anakubalika. Ni kwa sababu tu ya Panoramani Entertainment. So Panoramani Entertainment ni kampuni kubwa ambayo ina produire basanii na kupromouvoir matalent ya basanii. Huyo tu kwanza ndo mwenye naweza sema, wengine wote mbo itakuwa ni listi kubwa ambayo ninaweza nikaitaja.
Sawa sawa.
Yeah.
Hivi mwaka huu unaweza kutuambia mna project gani kubwa ambayo mnayo kwenye Panoramani TV hususan?
Kwanza tuseme mwaka huu tumekuja na mfumo mpya. Kwanza tumesema hapana. Unaona tunakuwa tuko tulileta vyombo sawa ya production. Tuko na drone sawa, the Phantom 4 ina shoot 4K.
Ndio. Ndio.
Tuko na gimbal, tuko na zile tala, tuko na mambo mengi ambayo tumeleta kwa ajili tu ya kuproduce wasanii na kufanya vitu ya qualité. Tunakuwa tuko tunavikodisha kwa ajili ya sanaa sawa.
Ndio.
Tunavikodisha kwa bei ndogo kwa ajili ni basanii wapate vitu vya qualité na washuti na vitu vya qualité. Na cha pili tunakuwa tuko naandaa events ambazo zitakuwa ni nyingi sana. Tunaandaa bonge la festival soon hapa, tutatangaza kila kitu
Festival si ndo festival.
ya festival. Tunakuwa tuko naandaa festival soon hapa, tutatangaza maconcours juu ya kufanya maselection ya basanii wenye bataparticiper mwile festival yetu ya Panoramani Festival. Soon hapa tutaitangaza na maandalizi itaanza, na nadhani kila kitu kitakuwa fresh. Tumeanzia, tunaona nimekwambia, tunaanzia Uvira tupo, territoire ya Fizi tuko, Tanzania tuko, Kenya tuko, Malawi tuko, Uganda tuko.
Yaani kila sehemu, yani sehemu, yani mmeshateka sehemu nyingi kabisa.
Panoramani ni kampuni kubwa na kwa sasa hivi tuko Bujumbura.
Yeah.
Hivi sasa hivi tunakuwa tuko na produire Bujumbura.
Hivi ndio. Hivi sasa nikikuuliza kwenye hiyo Panoramani Festival, yani juu ya mfanye kazi na msanii au msanii yoyote ule mwimbaji tuseme kwanza. Tunaenda kwa mwimbaji. Mwimbaji juu participate, contract itakuwa ya ngapi au maandalizi bado?
Nadhani hivyo vyote sasa gisi mimi nakwambia bientôt tutalancer puisque ba boss Panorama na boss Amani watakaa chini, then ndo wanaandaa huo hiyo nani hiyo formulaire yenye ba artiste batakuwa na remplir juu bapate accès ya kuparticiper. Nadhani hiyo haiko chini ya uwezo wangu. Mimi nachunga ba boss bamalize kila kitu, banipatie tu nani utembee hivi na hivi na hivi na hivi. Nadhani ndio hivyo.
Najua sio jambo la kawaida kabisa nyumbani kwetu kama tunavyojua, tukisikia mambo ya festival huwa tunachukulia festival ni kitu ambacho kama show kama nini na nini, ila festival inafunza mambo mengi sana. Ukisikia festival kuna event nyingi zinazofanyika pale, tunazungumzia utamaduni, tunazungumzia amani, tunazungumzia mambo mengi sana kwenye mambo ya festival. Ila pia na Smalto Mzee Babazi, hata mimi nikurudilie tena, itakuwa kama swali la mwisho ambalo nataka kukuulizia. Hivi kukodisha hivyo vyombo, location yenu kabisa, principal location ni wapi? Na mtu akitaka kukodi chombo chochote kile anaweza kafanya vipi ili awapate haraka?
Ya nadhani kukodisha vyombo vinapatikana Uvira sai, maana tuliona Uvira ndiko katikati ya Bujumbura na Baraka. Mtu wa Baraka akitaka, mtu wa Fizi akitaka anapata, mtu wa Mboko akitaka anapata, mtu wa Uvira akitaka anapata, mtu wa nani wa Bujumbura akitaka anapata. So kukodisha ni kama unakuwa uko producer ama msanii sawa, unaremplir, tuko na maformulaire za kuremplir tu wewe vyombo, unaremplir, unaacha kama utatumika siku 2, unaandika pale siku 2 amount yake sawa, ya kuacha pesa pale, unaremplir ile formulaire, unachukua vyombo unatumika. Baada ya zile siku ambazo umechukulia vile vyombo unarudisha basi.
Poa poa, asante sana, asante sana kutufuatilia na endelea kutufuatilia kwenye PATV. Naweza nikakuomba na kusihi sana usikose kubonyeza nani ile button ya j'aime au like, usikose kukomenti, pia utufollow kwenye channel yetu ya YouTube ya Panoramani TV, Facebook tupo pia kwenye mtandao wa TikTok. Unaweza kutuandikia au ukatucall kama una jambo lolote lile la kusuggest, yani suggestion, unaweza kutuandikia kwenye hiyo mitandao ambayo tulikwambia hapo. Asante sana kwa kuendelea kutufuatilia Panoramani TV. Hapa niko naye Smalto Mzee Babaze, promoter wa Seed na North Kivu. Tuko naye hapa. Thank you very much.